Leo ni moja ya waandaaji wa jukwaa la ajenda ya msichana kwa mwaka 2023. Katika kazi au harakati ambazo tumekuwa tunafanya za utetezi wa masuala ya haki za wasichana hapa Tanzania, moja ya changamoto ambayo nimeendelea kuiona imekuwa ni ngumu kubadilika na inachukua muda ni dhana au mitazamo iliyojengeka kuhusiana na uwezo wa mtoto wa kike katika jamii yetu. Na hii inazungumza kwa mapana yake, sio kwa maeneo tu ya mjini, hasa maeneo ya vijijini ambako naweza nikasema huku ndo Watanzania wengi wapo. Bado tuna tamaduni, tuna mila ambazo bahati mbaya sana zinawaangalia watoto wa kike katika dhana ya majukumu yao ya kijinsia badala ya uwezo wao ambao wanaweza kuwa nao baadaye, kwa mfano uwezo wa kufikia ndoto zao, lakini namna ambavyo wao kama wasichana wanaweza wakajengewa stadi za kujitambua, kujiamini na kuweza kutimiza malengo yao. Kwa hiyo hii inapelekea sasa matatizo yale ambayo tunakuja kuiona kama matokeo, kwa mfano mimba za utotoni, ndoa za utotoni, zinatokana na ukweli au uhalisia kuwa kwamba tamaduni, mazoea, mila zetu na saa nyingine unakuta sasa zinabarikiwa na sera au sheria bado zinamtafsiri mtoto wa kike katika majukumu ya kijinsia kwamba huyu atakuja kuwa mke baadaye, atakuja kuwa mama baadaye, lakini sio katika uwezo kwamba pamoja na majukumu haya ya kijinsia lakini anaweza kafikia uwezo wake mkubwa kama tutawekeza katika elimu yake. Kwa hiyo naamini kupitia ajenda ya msichana 2023 tutarudisha hii mada kwenye meza ya majadiliano na kuona sisi kama familia, sisi kama jamii, watunga sera na sheria tunawezaje kuendelea kuweka mazingira mazuri na kuwekeza kwenye stadi za maisha za wasichana ili waweze kujitambua, kujiamini na kuwa na ndoto kubwa.
Siku ya leo kuweza kumsaidia na kutetea haki ya mtoto wa kike, lakini zaidi sana kuandaa jukwaa kwa ajili ya kusimamia ajenda ya mtoto wa kike. Na kwa mwaka huu 2023 tumeweza kufungua rasmi jukwaa hili na itaenda kufanyika kilele siku ya mtoto wa kike duniani tarehe 10 na tarehe 11 mwezi wa 10. Na kama mgeni mwalikwa kwa siku ya leo, ninao wito kwa mabinti wa Kitanzania na kwa watoto wa kike kwamba kuweza, cha kwanza kujitambua kuna kuja moja kwa moja kwa kutaka kujua wewe unataka kufanya nini katika jamii yako. Hicho ndo ambacho kitaweza kukubeba. Kwa hiyo swala zima la kujitambua.
Mabadiliko ambayo yatatoka kwa kauli mbiu ya wasichana Girl Agenda 2023 italeta mabadiliko mengi kwa wasichana, kwa sababu wasichana wengi wanapitia changamoto ambazo zinawakumba kipindi ambapo cha wanafunzi wao. Unakuta msichana anakuwa na matatizo mengi, anatumia yani anatoka umbali mrefu kutoka nyumbani, mfano anashindwa, wazazi wake wanakosa kipato, na pia anapotoka huo umbali mrefu anakuwa anakumbana na vishawishi vingi, mfano anatongozwa mabarabarani, na ni rahisi kushawishika kwa sababu hata akiwa shule anakosa labda hela ya kula. Kwa hiyo hivyo kutongozwa na kupewa 2000 vishingapi anaweza akakubali kiurahisi. Kwa hiyo kwa hii foundation ambayo imekuja sasa hivi, nadhani kuwa na ninajua itasaidia wasichana wengi mashuleni kwao na hata.